Likongolo ni mwenyekiti wa matukio kwenye kikundi cha Wananzengo. Kwa kawaida kikundi chetu huwa tunatoa misaada kwenye shughuli za edha za huzuni, kwenye matatizo, lakini kwenye furaha pia. Kwa hiyo tulipanga kufikia mwisho wa mwaka huu, mwaka 2020, tukasema kwamba tufanye kitu fulani kwa ajili ya wahitaji. Bahati nzuri tulifanya utafiti wetu, tukagundua kwamba kuna mtoto hapa ambaye anahitaji mashine ya oxygen concentrator. Kwa hiyo tulikaa kikao na tukakubaliana kufanya michango. Kwa hiyo tulichangizana na tukapata pesa ambayo tumenunua mashine ya oxygen concentrator kwa thamani ya milioni 2. Lakini pia kuna keshi itabaki ambayo tutamkabidhi mama wa mtoto. Najua ameuguza kwa muda mrefu, kwa hiyo angalau anakwenda nyumbani basi isaidie kwa matatizo madogo madogo. Kwa hiyo umoja wetu ni umoja ambao tunasaidia katika mambo mbalimbali katika vituo vya watoto yatima. Kwa ufupi ni hayo, labda mwenyekiti wetu anaweza kaongea zaidi.
Kwa labda kwa kifupi, kama alivyozungumza wenzangu na mwenyekiti wa matukio, sisi kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kwa manesi pamoja na madaktari, tunajua wako kwenye majukumu mengine kama mlivyosema. Na kingine nitoe shukrani zangu za dhati kwa wananzengo wote kwa jambo ambalo wamelifanya kwa pamoja. Lilikuwa ni tukio ambalo tulilipata kwa muda mfupi, lakini kwa moyo wao wa kuwiwa wameweza kufanya hili jambo. Lakini pia tunampa pole mama aliyekuwa anauguza huyu mtoto kwa muda mrefu, na tunajua changamoto za kuunguza kama alivyosema mwenyekiti wa matukio ni jambo kubwa na lina mateso kwa wakati fulani. Tusingependa tutumie muda mrefu sana kwa sababu tunajua mnaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wengine, na kama alivyosema hii ni sehemu ya mchango wetu. Tungeweza kufanya zaidi, lakini Mungu ametupa kwa nafasi ambayo tunaweza kufanya kama inavyoonekana. Naomba mtatupa utaratibu ambao tuweze kufanya namna ya kuweza kukabidhi hii mashine, na mwenyekiti wa matukio pamoja mkishirikiana na katibu na wajumbe wengine tuliopo tutashirikiana, mtatupa utaratibu wa kimsingi na namna gani tufanye ili tuweze kumkabidhi hizo zawadi zote, na zitaratibiwa na mwenyekiti wa matukio jinsi ya ukabidhi.
Ni afisa muuguzi lakini muuguzi mkuu msaidizi. Nashukuru sana kwa ajili ya ujio wenu na kwa upendo ambao umeonyesha kwa watu ambao ni wahitaji. Ni kweli sio rahisi sana kufikiwa katika mazingira kama haya, hasa kwa kununua kifaa ambacho kimsingi ni serikali inatakiwa inunue au hospitali, lakini watu mkajitolea kufanya hiki kitu. Ni kitu cha muhimu. Tunathamini sana upendo na mchango ambao mmeutoa. Mungu awabariki kwa hilo. Lakini pia tunashukuru kwamba kwanza mlifanya kwanza utafiti ya kwamba tunatamani kufanya kitu kabla hatujamaliza mwaka 2020, kuweka alama kwa mtu yote ambaye ana uhitaji. Lakini mkagundua kwamba kuna mtoto humu ambaye mapafu yake yameshindwa kuvuta hewa kwa kujitegemea, anahitaji kuishi kwa mashine. Na kwa sababu hiyo basi tufanye mchango tumnunulie huyu mtoto mashine ili aweze na yeye kuishi kama watoto wengine. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi pamoja na hospitali ninapenda kuwashukuru kwa ajili ya hili jambo ambalo mmelifanya. Tunalipokea kwa mikono miwili na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawashukuru sana.
Naitwa Debora Lusambo Mwakyoma.
Naam, mtoto wako ana umri gani sasa?
Ana miaka 8.
Na tatizo hili ameanza nalo akiwa na muda gani sasa hivi?
Na miaka 2 kasoro.
Naam, Wananzengo leo hii wamekuletea mashine hii kwa ajili ya mtoto iweze kumsaidia kupumua. Ukiwa kama mzazi, umepokeaje sasa msaada huu?
Mimi nafurahi sana. Mungu awabariki.